Kula mlo wenye afya muda mfupi kabla ya tendo kunaweza kusaidia kuongeza nguvu na uwezo wa kuweza kushiriki tendo la ndoa na kulifurahia tendo. Vyakula hivi ninavyoenda kuvitaja hapa ni vyakula ambavyo vinahitajika kuliwa muda mfupi kabla ya tendo la ndoa. Chakula namba 1, mlo uliokuwa na mafuta kidogo, namaanisha kula ulaji wa nyama kama nyama ya kuku, lakini ulaji wa samaki. Samaki awe ni wa kuchemshwa au samaki wa kuchomwa. Namba 2 ni mlo wenye wanga. Mlo huu unasaidia kwenda kutoa nishati kamili katika mwili, na mfano ni kama ulaji wa mchele wa kahawia, usiwe mchele wa kawaida ambao tumeuzoea, lakini ulaji wa ndizi, pia ulaji wa dona. Tatu ni mlo wenye mboga mboga, kiwango kingi cha nyuzinyuzi, hivyo ni vyema kula saladi ambayo inakuwa na mchanganyiko kama spinach, karoti na nyanya. Nne ni ulaji wa matunda ambao unasaidia pia kwenda kuleta nishati, na matunda haya mfano ni kama embe, nanasi na tufaa. Tano ni unywaji wa maziwa au kula bidhaa zenye maziwa. Mfano, unapokunywa maziwa unazalisha protini na calcium mwilini, hivyo vinakuwa na impact katika tendo la ndoa kwako mwanaume.